Min a'dhami ma yubtala bihi almu'minu, miongoni mwa mambo makubwa ambayo kwamba amepewa mtihani kwayo huyu mwanadamu, fudhulul kalami, ni mtihani wa kuzungumza maneno ambayo kwamba hayana faida. Wa huwa allahu alladhi la faidata fihi, nayo ni maneno ya kipuuzi ambayo kwamba hayana faida ndani yake. Wala yanfa'u sahibahu fi dunya wal akhirati, na wala hayana manufaa kwa yule mwenye kuyazungumza maneno hayo katika hii dunia na kesho akhira. Wal abdu muhasabun ala ma yantiqu bihi lisanuhu, na mwanadamu anafanyiwa hisabu juu ya yale ambayo kwamba yanayozungumzwa kupitia ulimi wake ambao anaoumiliki. Qala jalla wa ala fi kitabih, Allah amesema katika kitabu chake, inna rusulana yaktubuna ma tamkurun, hakika tuna wajumbe wetu, hakika tuna malaika wetu ambao kwamba wanaandika kila ambacho kwamba kinazungumzwa na yule mwanadamu, kiwe ni cha kiupuuzi, kiwe ni cha uongo, kiwe ni chochote ambacho kwamba mwanadamu anakizungumza. Allah anasema yuko na malaika wake. Malaika wake hao amewaweka kwa sisi viumbe vyake, wanaandika kila neno ambalo tunalolizungumza, kila kejeli ambayo tunayoizungumza, kila maneno ya upuuzi ambayo tunayoyazungumza, malaika hawa wanakwenda kuandika. Hii ni Suratu Yunus aya nambari 21. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, wanadhani wanadamu hakika yetu sisi, yani Allah jalla fi ula, hatusikii siri zao wanapozizungumza na hatusikii minong'ono yao pindi wanaponong'onezana. Huyu ni Allah jalla fi ula, anasema hawa wanadamu wanadhani wanapozungumza maneno yao ya siri au wanapokuwa wananong'onezana yale maneno ambayo huwezi kuyasikia mpaka mtu aweke labda sikio karibu kwa yule mwenye kunong'onezwa maneno yale. Hivi wanadhani wanadamu hawa hatuyasikii maneno hayo? Bala, kwa nini? Warusuluna ladaihim yaktubun, na wakati tuna wajumbe wetu na wakati tuna malaika wetu kwa wanadamu hao wanaandika kila kitu ambacho kwamba wanachokizungumza. Kaangalie Suratu Zukhruf aya nambari ya 80.